Serikali imeanza kulipa wakulima wa ufuta baada ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuwabana waliodhulumu fedha hizo kufuatia agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo zaidi ya shilingi milioni 100 zimerejeshwa na kugawiwa kwa wakulima. Kutoka Lindi, Renatus Mutabuzi anaripoti.
Wakiongea kwa nyakati tofauti katika vijiji vya Nanjilinji na Zinga wilayani Kilwa mkoani Lindi, wananchi hao pamoja na kulipuka kwa shangwe kwa kile walichoeleza kutotarajia, wamemuomba Mheshimiwa Rais kutupia jicho la pekee katika msimu huu wa ufuta na korosho.
Namshukuru sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kutupigania sisi wanyonge, kuturudishia hizi fedha zetu, kwa sababu ukiangalia muda tulioenda shambani na sasa hivi tunavyokuja kupata pesa hatujategemea na tulikata tamaa kabisa.
Namshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kuturejeshea hela yetu ya kilimo. Kwa maana hiyo nasema asante sana. Shilingi ngapi hiyo? Hii hapa milioni 4.
Awali wakizungumzia dhuluma hiyo, kaimu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa nchini TAKUKURU Brigadier General John Mbungo amesema baada ya kupewa ripoti ya uchunguzi hadi sasa wamebaini wizi wa zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania kutoka kwa wakulima wa ufuta peke yake.
Rais yeye ndiye baba yetu, ndiye mlezi wetu, ndiye mkuu wa nchi, yeye ndiyo kila kitu. Aliona kwa nini wakulima wangu wanyonge hawa wadhulumiwe. Bila yeye hizi fedha, ndugu zangu, msingeweza kuzipata. Wajanja hawa wangezichukua wakafanyia mambo yao. Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa ameeleza, sasa hivi mnawaona wanapita na pikipiki mpya, si ndio? Si wako hapa mtaani hapa tunaona. Hizi ni hela zenu nyinyi wananchi. Sasa Mheshimiwa Rais anawaletea hizi pesa. Jambo la kwanza tumshukuru yeye.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kilwa Bwana Christopher Ngubiagi, pamoja na kueleza nia njema ya Rais John Pombe Magufuli, aliwataka wananchi kuwataja waliohusika.
Tutoe ushirikiano, tuwatambue viongozi ambao wametuibia fedha zetu. Kikubwa kilichojitokeza ni uadilifu wa makarani wetu, bodi zetu na wahasibu, pamoja na wafanyabiashara ambao sio waadilifu. Mimi nafikiri jeno kwa mapendekezo yenu ya baadaye, wale wote wafanyabiashara ambao walikuwa sio waadilifu, haiwezekani jenerali mfanyabiashara anasema ameongezewa tani 28 semi trailer nzima. Wananchi, kweli si kweli?
Ni Renatus Mtabuzi, ITV Lindi.